Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil ladhi khalaqana wa awjadana wa ja'alana minal muslimin. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allahu Rabbul Alamin. Shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu fihi an-nasu lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi ta'ala haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu rabbina wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sa'iril anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kufika katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha malezi ya nafsi katika kituo chetu bora, kituo cha ZBC. Kituo hichi ndiyo kinatuwezesha tuzungumze na wewe Muislamu mahala popote ulipo katika kipindi hiki cha malezi ya nafsi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akidumishe kituo hichi na wafanyakazi wake na awajalie siha na afya njema kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyotangulia, darsa letu la tafsiri ya Qur'ani liko katika kipindi cha malezi ya nafsi, na kama tulivyosema mara nyingi, nafsi kama ilivyozungumzwa na Qur'ani, Allah akimnukuu Nabii Allah Yusuf kwa kusema wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Kwa hivyo darsa hili ni muhimu sana, na hasa aliyochagua nukta hii ya malezi ya nafsi, basi Mwenyezi Mungu amjaalie katika waja wake wema na nafsi yake iwe imetaharika na kutakasika. Ndugu yangu, ni kuombe utulie kwa makini kuyasikiliza maneno ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawajibika kuyasikiliza ili tuelewe Mola wetu anatuamrisha nini na tuelewe Mola wetu hataki nini kutoka kwetu, ili tupate kupata radhi zake toka hapa duniani na huko akhera tunakokwenda. Darsa letu linaendelea katika Suratul Hashri na tukiwa katika aya za mwisho mwisho. Darsa letu lililotangulia lilisimama katika aya ya 18. Aya ya 18, kauli ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa anazungumza na waumini. Lugha hii aliyoitumia hapa Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu ni lugha kubwa sana, ni lugha tukufu sana. Lugha hii katika Qur'ani yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitumia mara zisizozidi 88. Kwa nini hakulitumia tamko hili mara nyingi zaidi? Amelitumia mara chache kwa sababu waumini huwa wanaelewa lile wanaloagizwa na huwa wepesi wa kutekeleza katika yale maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika aya hii ya 18 mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na waumini, anawaita kwa jina hilo la thamani kabisa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yupo, hana mshirika, hana mwanzo, hana mwisho, hakuzaliwa, hakuzaa, laisa kamithlihi shay'un. Lakini munaiamini siku ya Kiyama kwamba walimwengu wote kuna siku miongoni mwa siku ambayo anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya katika uwanja wa hisabu ili kuwalipa wanadamu kwa mujibu wa yale walioyafanya wakati wakiwa katika ulimwengu. Allah anatuambia in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asaatum falaha. Siku hii itakuwa mambo mawili, aliyofanya mazuri atakuwa amefanya mazuri kwa nafsi yake mwenyewe, na yule atakayeamua kuishi anavyotaka yeye katika dunia, basi ajue hiyo ni hasara katika nafsi yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atujaalie tufanye mema yale yanayoyaridhia, na atuhifadhi tusifanye yale ambayo yatapelekea kupata ghadhabu zake. Ya ayyuhalladhina amanu, neno hili ni tukufu mahala popote utakapolisikia, na kama wewe unayo sifa hii ambayo Mwenyezi Mungu amewaita waja wake kuwa ni waumini, basi na wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kuingia katika sifa ya kuitwa ya ayyuhalladhina amanu. Ndani ya aya hii kuna maagizo. Agizo la kwanza anatuambia ittaqullaha, kwa kuwa mmemwamini Mwenyezi Mungu, endeleeni kumcha Allah Subhana, endeleeni kutekeleza amri zake. Kuamini peke yake bila ya kufanya matendo mengi mengine mema, kuamini huko hakutasaidia chochote. Kama ilivyokuwa kutenda matendo mema, hata yatakuwa ya wingi wa kiasi gani, lakini yakikosa imani kwa mtendaji wake hayatakuwa na maana yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutambua kama waumini. Hii ni sifa kubwa kabisa, lakini imani isiyo na matendo, imani hiyo haina faida yoyote. Unaweza ukazikuta aya nyingi zimekuja kwa jina hili la imani, alafu zinafata matendo. Kwa mfano, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. Hakusimama hapo Allah akasema waamilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutamkia ya ayyuhalladhina amanu, kama kwamba tunamuitika labbaika labbaika ya Allah, tunakuitika ewe Bwana wetu, tunakuitika ewe Mola wetu. Nini unatuagiza? Nini unatuamrisha? Ndio anatuambia ittaqullaha, basi endeleeni kushikamana na amri za Allah subhana, endeleeni kuyaepuka makatazo ya Allah subhana. Katika ibada kuna kutekeleza maamrisho, katika ibada kuna kuacha makatazo. Ukiwa mwepesi wa kutekeleza amri ulizoamrishwa, lakini ukawa mzito wa kuyaacha makatazo uliyokatazwa, ibada zako zitakuwa bado hazijawa na nafasi na hujajua wewe mwenyewe unafanya nini, kwa sababu ibada zikifanywa za kweli ni lazima zikukataze yale maasi na makatazo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo neno ittaqullaha maana yake endeleeni, dumuni katika kutekeleza takwa na amri za Allah.
Hili ni agizo la kwanza. Agizo la pili, walitandhur nafsun, na kila mwanadamu yeye kama yeye awe anapata wakati wa kujiangalia, wa kujitathmini, nimefanya nini katika maamrisho ya Mola wangu, na mahala gani nimezembea, au mahala gani sikufanya uzuri. Kwa kuwa yuko haki, yuko hai, na akifanya tathmini anaweza kujikosoa na kumuomba msamaha Mola wake pale alipoteleza. Ndiyo likaja agizo hili, walitanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Maagizo haya mawili ni wajibu, kama ilivyokuwa funga ni wajibu, kama ilivyokuwa swala ni wajibu, kama ilivyokuwa zaka ni wajibu. Basi kumcha Mwenyezi Mungu na kukaa mtu akajitathmini, hal kadhalika na hili ni wajibu, na kwamba aangalie kwa makini nini amekitanguliza kwa ajili ya maisha ya akhera. Akarudi tena Mwenyezi Mungu kutilia mkazo juu ya suala zima la takwa, akasema wattaqullaha, dumuni na muishi katika takwa ya Mwenyezi Mungu. Akatoa ila Mwenyezi Mungu na sababu, akasema inna Allaha khabirun bima ta'malun, kama kwamba hii ndiyo ila na sababu ya kutuhimiza hayo yaliyotangulia. Lianna Allaha, kwa sababu Allah mtukufu khabirun bima ta'malun, yeye anajua vizuri yale yote mnayoyafanya, na kwa maana hiyo atakuja kuwalipa kwa mujibu wa hayo mnayoyafanya. Aya inaendelea kuunga amri zilizotangulia. Anatuambia Mola wetu, wala takunu kalladhina nasullaha, nyinyi waumini msije mkawa kama wale watu ambao kwamba waliosahau amri za Mwenyezi Mungu, waliosahau makatazo ya Mwenyezi Mungu, wakajifanya wamesahau, wakajifanya hawajui kuna wajibu wa swala, wakajifanya hawajui kuna uharamu wa zinaa, wakajifanya kuwa hawajui kuna uharamu wa ulevi. Nyinyi msiwe huko. Na hili ni katazo, na katazo la Mwenyezi Mungu yaktadhi wujuba, linapelekea pia kuwa kuna uwajibu wa kulizingatia hili. Ndio Mwenyezi Mungu anatuwajibishia na kutulazimisha kwa kusema wala takunu, wala msije mkawa, kalladhina, kama wale watu ambao kwamba nasullaha, waliosahau amri za Mwenyezi Mungu, waliosahau makatazo ya Mwenyezi Mungu, waliosahau hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu, fa ansahum anfusahum, na Mwenyezi Mungu akawalipa kwa kuwasahaulisha kutokufanya mambo yatakayozisaidia nafsi zao, yatakayoziokoa nafsi zao, yatakayokupatia kheri nafsi zao. Kwa kuwa wao walimkataa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawalipa kutokufanya mambo yatakayowaletea kheri katika nafsi zao. Mwenyezi Mungu anatukataza hilo, tusije tukawa miongoni mwao. Tayib, nadhani tuko pamoja eh? Wala takunu, Allah mtukufu anasema wala takunu, wala msije mkawa kama wale ambao kwamba nasullaha, waliosahau maamrisho ya Allah, yani wamemsahau Mungu kwa kusahau amri zake kutokutekeleza. Sisi Allah anatukataza wala takunu, wala msije mkawa kalladhina, kama wale watu ambao kwamba nasullaha, wao wamemsahau Mwenyezi Mungu, wamesahau maamrisho yake, wamesahau kutekeleza makatazo yake. Kilichotokea nini? Jawabu ya hiyo nahai, fa ansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu akawasahaulisha watu hao kutokufanya mambo yaliyo na faida katika nafsi zao, Yaliyo na kheri katika nafsi zao, Mungu akawasahaulisha. Ay wala takunu ya ma'shara almu'minina, enyi waumini msije mkawa kalladhina taraku dhikra Allahi, kama wale walioacha dhikri ya Mwenyezi Mungu, kama vile Qur'ani kuishika, kuifanyia kazi. Walioiacha dhikri ya Mwenyezi Mungu musiwe miongoni mwao. Wala takunu kalladhina nasullaha, ay la takunu ya ma'shara almu'minin kalladhina taraku dhikra Allahi wa muraqabatahu, walioacha kuchunga sheria, maamrisho na taratibu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeambiwa mara nyingi tunatakiwa tuwe na sifa ya muraqaba. Sifa hii ya muraqaba anatakiwa kuwa mwanadamu na hasa muumini, mahala popote atakapokuwa ajielewe kwamba yuko mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila analotaka kulifanya ajiulize mara moja, mara mbili, mpaka tatu, hili ninalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia? Na wala asiamini mahala popote atakapokuwa akadhani kwamba yuko faragha na anaweza kufanya hilo analotaka kufanya la kumwasi Allah subhana. Aelewe Mwenyezi Mungu yuko pamoja na yeye. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Aya ikaendelea, Allah akatwambia wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum, popote watakapokuwa, aina makano, elewa uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unalewa, hapo unapolewa unalewa mbele za Allah. Kama unatukana, hapo unapotukana ujue unatukana mbele za Allah. Kama kuna mtu unamkosea nidhamu, elewa unafanya hivyo mbele za Allah. Kama unakwenda kuzini, hapo unapozini elewa unazini mbele za Allah subhana. Muogope sana Mwenyezi Mungu subhana, kwani huna mahala utakapojificha ikawa wewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amestirika kwako akawa hakuoni. Ndio maana anatuambia mufassiri katika aya, tusiwe kama wale ambao kwamba walioisahau dhikri ya Mwenyezi Mungu, taraku dhikra Allah ambayo ni Qur'ani, wa muraqabatahu, wakasahau wakajisahaulisha kumchunga Mwenyezi Mungu, wa taatahu, wakasahau wakajisahaulisha kutekeleza taa za Mwenyezi Mungu, fa ansahum huquqa anfusihim, na Mungu akawasahaulisha kutokutekeleza majukumu na zile kheri zitakazoleta mafanikio katika nafsi zao. Wanadhara laha, akawasahaulisha wakashindwa kuangalia, kuziangalizia hizo nafsi zao, bima yasuluhuha, kufanya yale ambayo yataitengeneza nafsi hiyo, yataifanya nafsi hiyo iwe bora na iwe nzuri. Anasema Abu Hayyan, wa hadha minal mujazat, kitendo hichi hapa ni katika vitendo vya mujaza, ala dhambi bin dhambi, taraku ibada Allah, wameacha ibada ya Mungu, wamtithala awamirihi, fauqibu, wakaadhibiwa ala dhalika, juu ya kufanya hilo, bi an ansahum hadha anfusihim, Mungu akawasahaulisha kufanya mambo yatakayoipelekea nafsi zao kuwa na heshima, kuwa na utukufu, kuwa na thamani mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika darasa la jana tuliisoma kauli ya Mwenyezi Mungu iliyomo katika Suratul Munafiqun. Kauli ya Mungu inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum, mali zenu zisiwafanye mukazembea Kuto kutekeleza amri za Allah, mukasema hamna nafasi, mna majukumu mengi, mna kazi nyingi, mkawa hampati wakati wa kukaa na kuzungumza na Allah. Hili kalikataza Mwenyezi Mungu, la tulhikum amwalukum, mali zenu zisiwapumbaze, wala auladukum, wala watoto wenu wasiwafanye mukobize kwa kushughulika na watoto, mukaacha kutekeleza amri za Mola wenu, an dhikrillah, mukawa hampati muda wa kusoma, mukawa pati muda wa kumtaja Mungu, mkawa pati muda wa kuhudhuria darasani. Kwa sababu gani? Duka langu nitamwachia nani? Kwa sababu gani? Ofisi yangu nitamwachia nani? Kwa sababu gani? Watoto wangu watawashughulikia nani? Hili Mwenyezi Mungu katukataza. Alafu aya akaimalizia kwa kusema waman yaf'al dhalika, atakayeshughulika na mali, atakayeshughulika na ofisi, atakayeshughulika na watoto, akawa hapati muda wa kukaa na kuzungumza na Mola wake, hapati muda wa kukisoma kitabu cha Mola wake, hapati muda wa kukaa katika darsa ya kuijua dini yake, man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Mwenyezi Mungu anasema watu hao ndio watu waliokula hasara hapa duniani na huko akhera tunakokwenda, hao watu wamekula hasara. Maneno haya anayasema Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika Suratu Zukhrufi Mola wetu anasema waman ya'shu an dhikri rahmani, mtu yoyote yule, tafsiri nyepesi, atakayejiweka kando na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, atakayekuwa hajishughulishi na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, atakayekuwa hana muda wa kuisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, waman ya'shu an dhikri rahmani, Allah anasema nuqayyid lahu shaytana, huyo mtu asiyoishi na Qur'ani, asiyeisoma Qur'ani, asiyehudhuria darsa za Qur'ani, asiyeishi na Qur'ani, nuqayyid lahu shaytana, Allah anamletea mbadala. Badala ya Qur'ani kuiacha, anamuambatanisha na sheitani lain, anamuweka pamoja na sheitani, fahuwa lahu qarin. Huyo sheitani kwa mtu huyu ambaye yuko mbali na Qur'ani, yuko mbali na mambo ya dini, sheitani ndiyo anakuwa mwenzake, sheitani ndiyo anakuwa rafiki yake. Na tunapozungumza sheitani, rudi nyuma ukumbuke minal jinnati wan nasi. Kwa hivyo mtu akiacha Qur'ani, Mungu anamuambatanisha na rafiki anayeoana na yeye, anayelingana na yeye, mwenye tabia kama zake yeye. Nuqayyid lahu shaitana fahuwa lahu qarin, anakuwa ndiyo rafiki yake. Na hawa mashaitani wanapoambatanishwa nao kinatokea nini? Allah anasema wa innahum la yasuddunahum ani sabili, hao mashaitani wanawazuia hao watu hao wasiende katika njia ya kheri. Kila akitaka kwenda darsa, muda huna bwana, utakwenda saa ngapi? Una majukumu ya kiofisi bwana. Anamzuia, anasema wa innahum, na kwa hakika ya hao mashaitani, la yasuddunahum, wallahi wanawazuia hao marafiki zao, ani sabili, wanawazuia wasiifate njia ya sawasawa. Njia ya sawasawa ni kuishi na Qur'ani, ukiwa kazini, ukiwa shambani, ukiwa na cheo, ukiwa wa kawaida, ukiwa mkulima, ukiwa mfanyabiashara. Njia ya sawasawa ni kuishi na Qur'ani katika yote hayo. Basi hawa maibilisi, innahum la yasuddunahum ani sabili wahum, lakini hawa watu wenyewe pamoja na kwamba wako mbali na Qur'ani, pamoja na kwamba hawaishi na Qur'ani, pamoja na kwamba matendo yao machafu, machafu sana, lakini wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wenyewe wanadhani wanafanya matendo mazuri. Unaweza ukamsikia leo mwimbaji taarabu anafutarisha, ukamsikia leo mpiga rusha roho ndiyo mfutarishaji, Ukamsikia leo mtu wa Bongo Flava kaita watu kufutarisha, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Huwezi ukafanya matendo mema kama huishi na Qur'ani, na ungeliishi na Qur'ani ingekwambia rusha roho haramu, ingekwambia Bongo Flava haramu, ingekwambia muziki wa kisasa ni haramu, ingekwambia hivyo. Lakini maadamu huishi na Qur'ani, ndio akaja Kibwengo akakwambia fanya biashara hii, ina wateja, ina soko, na unafika kusimama katika vyombo vya habari ukasema mimi bwana ndani ya damu yangu muna nyimbo za taarab bwana, mimi ndani ya damu zangu muna mimbo ya Bongo Flava bwana. Yani unajisifu alafu unamuongopea Mwenyezi Mungu, unasema hichi ndiyo kipaji changu alichonipa Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Maneno haya zifuatie aya hizi mpaka mwisho wa hizi aya, lakini anachokusudia kusema Mungu anatuambia hamtaki tuwafahamishe watu ambao wanakwenda ovyo, lakini wao wenyewe wanasema na wanadhani wako vizuri, wanakwenda sawa sawa. Tayib. Ulaika humul fasiqun, anasema Mwenyezi Mungu watu hao wenye kuiacha dhikiri ya Mwenyezi Mungu, hao mbele za Mungu wanajulikana ni wahuni, ni watu watovu wa adabu, watu wasiomheshimu Mungu. Mungu amewaumba alafu akawaletea katiba yaweza kuishi na kuwasiliana naye Mola wao, alafu wao wakaiweka nyuma ya migongo yao. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul fasiqun, hao ni watu mafasiki. Baada ya maneno haya, mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu makafiri waliokuwa wakijilinganisha kwamba wao na waumini ni sawasawa na siku ya kiyama wote watakwenda mahala pamoja. Ndio anasema subhana, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, watu wa motoni hawawezi kulingana katika maisha na hali zao sawa na watu wa peponi, hilo haliwezi kuwa sawa sawa. La yastawi ashabu nari wa ashabul janna, ay la yastawi yauma alqiyama alashqiyau, watu wabaya na wakorofi siku ya kiyama hawatakuwa katika daraja moja, wasuada, na wale watu watukufu Ahlun nari wa ahlul janna fil fadli warutuba, katika fadhila na daraja hawawezi kuwa sawa. Ashabul jannati, watu wa peponi, humul faizun, ay ashabul janna humul faizuna bisaadati alabadiya, wataupata ubwana wa milele, ubwana wa milele fi dari naim, katika nyumba za neema. Wadhalika huwa alfawzul azim, na kuipata daraja hiyo ndiyo kufanikiwa kuliko kuwa kukubwa. Allahumma ja'alna minal faizin. Tayibu, Mola wetu anatuambia la yastawi ashabu nari wa ashabul janna. Katika surati Yasin Mwenyezi Mungu anatangaza inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Haya ndiyo maneno watakayoambiwa masuada, wale waliotekeleza amri za Allah katika dunia, walioyaacha makatazo ya Allah katika dunia, wakaishi anavyotaka Allah subhana. Ndio anatutangazia inna ashabal janna, siku ya kiyama tangazo litatoka, inna ashabal janna, Hakika ya watu wa peponi, alyaum, leo, fi shughulin fakihun, watakuwa katika shamra shamra, watakuwa katika pirika pirika, wakineemeka na kuenjoy. Hum wa azwajuhum, haikamiliki starehe kama huna mke, haikamiliki starehe kama huna mke. Allah ndio maana anasema hizo furaha zenyewe zitakamilishwa wakiwa wao na wake zao. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, wakiwa katika vivuli vya arshi ya Allah au vivuli vya peponi, wakiwa juu ya makochi ya ndhurun. Ndio ala al-araiki muttakiun, lahum fiha fakihatun, watakuwa na matunda, walahum ma yaddaun, na watakuwa na haki ya kupata kila watakachoagiza waletewe, wataletewa. Salamun qawla min rabbir rahim, kitakachofata ni kutolewa salamu na Allah mtukufu subhana, anawatolea watu wa peponi assalamu alaikum, ndio salamun qawla min rabbir rahim. Kwa upande wa wale walioishi wakitaka wao hapa duniani, wakafanya walioyataka wao, sio aliyoyataka Allah, wakaacha aliyoyataka Allah, wakafanya walioyataka wao, siku hiyo Allah atawaona na wao wanachungulia chungulia katika hadhara hii, ndio atasema wamtazul yauma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Mungu mwisho anawaambia hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, ingieni katika jahannam, ndio hii ambayo mlikuwa mkiahidiwa, mkifuatana na sheitani mkafanya mnayoyataka nyinyi, mtakwenda katika moto. Moto ndio huu, islauha lyauma bima kuntum takfurun, ingieni leo kwa yale mliokuwa mkiyakanusha kule katika dunia. Ya Rabbi, tujalie katika suada na utukinge ya Rabbi tusiwe katika ashqiya. Tayib, ashabul jannati humul faizun. Baada ya hapo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anaelezea utukufu wa Qur'ani, anaelezea thamani ya Qur'ani, anaizungumzia daraja yake Qur'ani. Ndiyo anasema lau anzalna hadha alqur'ana, lau tungeliteremsha Qur'ani hii ambayo Waislamu tumeteremshiwa au wanadamu tumeteremshiwa. Allah anasema kama angeliteremsha Qur'ani hii ala jabalin, akaiteremsha juu ya jabali, la raaitahu, ungeliliona hilo jabali kwa uzito wa Qur'ani, kwa utukufu wa Qur'ani, kwa thamani ya Qur'ani, ungeliona khashian, linaonyesha unyenyekevu, mutasaddian, likichanika chanika, min khashyati llah, kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na ufahamu wangelikuwa nao majabali wa kuifahamu Qur'ani na namna inavyomueleza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tayib, anasema mfasir, lau khalaqna fil jabali aqilan, kama tungeliaumbia majabali au tungeliliumbia jabali aqilan, tukaliumbia akili, alafu baada ya kuliumbia akili watamyizan, tukaliumbia upambanuzi wa kuweza kupambanua, kama khalaqna lil insani, kama tulivyomuumbia mwanadamu, wa anzalna alaihi hadha alqur'ana, alafu jabali lililopewa akili, jabali lililopewa tamyizi, alafu Qur'ani ikateremshwa hapo. Sawa.
Qur'ani ikateremshwa mahala hapo, wa anzalna alayhi hadha alquran biwaadihi, kwa zile ahadi zake, ikashuka nayo zile ahadi zake, wa waadihi, na yale makamio yaliyomo ndani ya Qur'ani kwa wale wasiotekeleza amri za Mwenyezi Mungu, la khashaa wa khadaa wa tashaqqaqa. Anasema mfasiri kupitia aya hii, hilo jabali lingelidhalili, yani lingeliyayuka, lingelichanika, lingelipasuka pasuka kwa hofu ya kumuogopa Allah tabaraka wa taala, eh? Hiyo ndiyo sifa ya Qur'ani, khaufan min Allahi taala. Lingelifanya hivyo jabali kwa kumuogopa Allah mtukufu, wa mahabatan lahu, na kumuogopa yeye. Wa hadha, na maelezo haya, taswirun, hii ni kutoa sura, li'adhamati qadri alqur'ani, juu ya ukubwa wa Qur'ani tukufu na thamani yake, wa quwwati taathirihi, hii Qur'ani ina nguvu sana za kuathiri, mtu huathirika Qur'ani inaposomwa. Na ndio maana makafiri wale wakati wa Bwana Mtume waliona watu wakikaa kuisikiliza Qur'ani inawaathiri na kuingia katika Uislamu, wakaambizana la tasma'u lihadha alqur'ani, hii Qur'ani ikisomwa nyie musisikilize, fanyeni yenu, walghau fihi, alafu fanyeni fujo, ndiyo hapo mtaweza kuishinda Qur'an, la'allakum taghalibun, muweze kushinda. Lakini Qur'ani mtu akikaa kuisikiliza ni lazima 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 imuathiri, lazima, kwa sababu Qur'ani inayo siri hiyo. Tumefahamiana eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akasema kule takshairu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ngozi za wale wenye kumuogopa Allah Subhana inaposomwa Qur'ani kikweli kweli huwa zinatetemeka huwa zinatetemeka kwa hofu ya kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. La khasha'a wa khada'a wa tashaqqaqa khawfan min Allah ta'ala wa mahabatan lahu. Wa hadha taswirun, hii ni picha, ni sura, li'azamati qadri alqur'ani wa quwwati ta'athirihi, na namna ilivyo na nguvu katika kuathiri. Wa annahu bihaithu law khutiba bihi jabalun, na hii Qur'an kama ingelizungumzwa jabali, likaamrishwa jabali, likakatazwa jabali kupitiwa Qur'ani hii, ala shiddatihi wa salabatihi, pamoja na kwamba jabali ni gumu na ni madhubuti, la raaitahu dhalilan mutasaddian min khashiyati llah, ungelikuta liko rege rege dhalili kabisa, linachanika chanika kwa kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Anasema shekhe, wal muradu minhu tawbihul insani, hapa kinachokusudiwa kumtahayarisha mwanadamu. Huoni haya mwanadamu wewe, biannahu, kwamba la yatakhashau inda tilawati alqurani, ajabu huyu mwanadamu ana ugumu wa kiasi gani, Qur'ani inaposomwa haathiriki chochote, haathiriki chochote, wala amri za Qur'ani hazichukulii kuwa amri zilizotoka kwa Bwana wa mabwana, na zisipotekelezwa amri hizo yeye anapata maangamizi. Huyu mwanadamu amefikia katika kiwango cha ugumu wa kiasi gani? Hiyo ndiyo maana hasa ya hizi aya eh? Tayib, tunaenda. Mwenyezi Mungu anasema watilkal amthalu, kuuleta mfano huu ni miongoni mwa mifano ya Mwenyezi Mungu anayoileta kwetu ili tuweze kufaidika na kufahamu. Watilkal amthalu, Nadribuha linnasi, mifano hii tunaileta maksudi kwa wanadamu, laallahum, huenda hao wanadamu baada ya kuizingatia mifano kama hii, yatafakkaruna, wakakaa kutafakar, wakaizingatia Qur'ani, wakaifanyia kazi Qur'ani, huenda. Lakini pamoja na hayo, kama tunavyoona siku zinakwenda, Qur'ani haina nafasi tena katika maisha ya kila mtu. Akitoka asubuhi mpaka akirudi kulala, Qur'ani haina nafasi yoyote katika maisha yake. Zaidi ikifika adhana ya swala ya adhuhuri, kazi iliyobaki ni kwenda kuswalia swala ya adhuhuri. Ukitoka hapo unaiacha Qur'ani msikitini, hukutani nayo tena katika maisha yako mpaka wakati wa sala ya alasiri, kwa sababu utakwenda kusoma Suratul Fatiha lazima na idha jaa kwa mfano, hamkutani tena, mnakwenda kukutana katika swala ya Isha. Mkisha kuswali sala ya Isha, huishi tena na Qur'ani, hunayo tena Qur'ani mpaka Mungu akijaalia muje kukutana katika swala ya alfajiri. Kiuhalisia Qur'ani imehamishwa katika maisha yetu. Huendi sokoni ukaikuta Qur'ani, huingii ofisini ukaikuta Qur'ani, huendi katika taasisi yoyote ya kikazi ukaikuta Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani kama alivyosema mtume wetu akihuzunika mbele ya Mola wake, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wameihama Qur'ani. Na kweli tumeihama Qur'ani, hatuishi nayo Qur'ani. Mwenye duka lake hana Qur'ani ndani yake, mwenye bucha lake hana Qur'ani ndani yake, mwenye ofisi yake hana Qur'ani. Kwa hivyo anaishi mtu nje ya Qur'ani. Vipi tutafika katika hidaya? Vipi Mwenyezi Mungu atakuwa yuko radhi? Vipi maisha yetu yatabadilika wakati Allah anasema waman a'rada an dhikri ma'ishatan dhanka wa nakhshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ili la maishatan dhanka, kila aliye na akili hataki kwenda kwa mganga tena, kwenda kuuliza tuna maisha ya tabu au hatuna maisha ya tabu. Hili lishathibiti na limethibiti kwa sababu tunaishi nje ya Qur'an. Hakuna anayeweza kukataa kwamba hatuna maisha ya tabu katika dunia tunayoishi leo. Huo ni ukweli usiofichika, hata kama utajaribu kuuficha haiwezekani kuuficha. Na hili linatokana kwamba tumetoka katika maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, na Mungu ameshatangaza waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Leo mtu ana jumba kubwa sana kwa sababu ana mapesa, ana fensi kubwa kwa sababu ana mapesa, ndani yake mnalala magari matano sita kwa sababu ana mapesa. Lakini kwa sababu ya maisha dhanka, huyu mtu katika geti kuna mlinzi, lakini sio mlinzi tu, jumba lenyewe lote limezungushwa na umeme, moto mtupu, kiasi cha kwamba ikitokea shoti hii nyumba tukachukue majivu tu, hatuendi tena kuchukua maiti kwa sababu wote washachomeka na moto. Kwa nini tumefika hapo? Kwa sababu ya maisha dhanka. Hayo ni katika jumla ya maisha dhanka. Hiyo ni tabu, hiyo sio kheri, hiyo sio neema. Huko nyuma watu walikuwa na mapesa tena mengi kuliko hivi tulivyo sasa, lakini hawakuwa na tabu hizo zote. Sasa kilichobaki, wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma. Ama la maisha ya shida, hili kila mwenye akili analikubali kabisa, eh? Huendi kwa mpiga bao eti mpaka akupigie bao. Sasa hivi tuna maisha gani? Maisha dhanka, halifichiki hilo. Lililobaki, wanakhshuruhu yaumal qiyamati a'ma. Siku ya kiyama watu watakwenda katika hadhara ya Mungu hali ya kuwa hawaoni, walalamike, waulize, rabbi lima hashartani a'ma wakad kuntu basira, eh? Watu wanadhani kwa macho haya huwa wanaona, eh? Kumbe macho haya ni ya kuonea ubwabwa tu, ushafahamu. Lakini macho ya ndani ya moyo, yeye atasema wakad kuntu basira, nilikuwa naona. Kumbe sio macho haya ya kuonea, eh?
Mungu atamwambia kadhalika atatika ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo utatupwa motoni. Naudhu billahi min dhalika. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi, Allah anasema hiyo ni mifano ambayo tunaijaalia kwa watu, la'allahum yatafakkaruna. Wenda kama binadamu anaweza mtu akakaa kutafakari. Ai wa tilka al-amthalu nufassiluha, tunaipambanua, wanuwadhihuha, tunaiweka wazi, linnasi la'allahum yatafakkaruna, huenda wakatafakari, fi athari qudratillahi, katika athari za uwezo wa Allah, wa wahadaniyatihi, na upweke wa Allah, fayu'minuna, ikawa ni sababu ya kuamini. Thumma lamma wasafa alquran, baada ya Mungu kuisifu Qur'ani katika sura hiyo, baada ya Mwenyezi Mungu kuisifu Qur'ani katika sura hiyo birifati wal azamati, atba'ahu, akafata maneno hayo bisharhi azamati llahi, kwa kukunjua ule utukufu wa Mwenyezi Mungu wa jalalihi. Faqal, akasema jalla jalalu subhana, huwa Allah, yeye Allah mtukufu subhana, alladhi, ndiyo ambaye, la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Ai huwa jalla wa ala alilahu almaabudu bihaqqin, ndiyo Mungu anayestahiki kuabudiwa. La ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa hu, wala rabba siwahu, la ilaha wala rabba siwahu, hakuna bwana wa kuabudiwa na kunyenyekewa asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo anayestahiki kuabudiwa. Sawa. Pamoja na kwamba wanadamu kwa ukorofi wao wamejitengenezea ibada nyingi, kuna wanaoabudu mapango, kuna wanaoabudu mizimu, kuna wanaoabudu jua, kuna wanaoabudu majabali, kuna wanaoabudu masanamu wa halumma jarra. Lakini pamoja na hivyo, Maula al-Mawali subhana anasema yeye Allah tabaraka wa taala peke yake ndiyo anayestahiki kuabudiwa, na ibada ya kumwabudu yeye ndiyo ibada itakayompa mtu kheri hapa duniani, kaburini na akhera tunakokwenda. Kwa sababu la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah. Kwa hivyo anatangaza huwa Allah, yeye Allah mtukufu, alladhi, ni ambaye, la ilaha, pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa hu, isipokuwa yeye Allah. Tauhidi hiyo. Alimul ghaibi, miongoni mwa sifa zake anayajua mambo yaliyofichikana. Alimul ghaibi, anayajua mambo yaliyofichikana, wa shahada, na yale mambo yanayofanywa kwa dhahir shahir, Mwenyezi Mungu anayajua. Ay alimun, yeye Allah tabaraka wa taala ni mjuzi, anajua nini? Asiru, alimu sirri wal alan, anajua mambo ya siri, anayajua mambo ya dhahiri. Yaalamu ma ghaba anil ibadi, anayajua yaliyofichikana na yako mbali kwa waja. Mimma lam yubsiruhu, katika mambo ambayo watu wenyewe hawajayaona. Wama shahaduhu, na yale wanayoyaona. Waalimuhu, na wakayajua. Mungu yote hayo anayajua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anapokuja kuwakataza watu, acheni jambo fulani msifanye, kwa sababu Mungu anajua kile wasichokijua hao watu, kwamba hilo wakifanya huko mbele kuna tatizo litakuja kupatikana. Tumefahamiana. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu katukataza zinaa, akatuambia tu innaha wasaa sabila, kasema hivyo tu Mwenyezi Mungu. Lakini zinaa Leo inamaliza uchumi wa dunia kwa sababu watu wanahangaika kutafuta tiba ya ukimwi, bado haujapatikana, lakini wanatengeneza madonge sijui ya kuwafanya wadudu wa ukimwi wafuawe wasiwe na nguvu, lakini ukimwi uko pale pale. Ulimwengu unakosa kufanya ya maendeleo kwa sababu ya upuuzi wa zinaa, na kwa bahati mbaya tumeshindwa kuelewa kwamba ukimwi ni adhabu, tukauchukulia ukimwi kuwa ni maradhi, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam sisi Waislamu kashatusomesha hakuna maradhi katika dunia yaliyopo na yatakayokuja, illa walahu dawa, isipokuwa maradhi hayo yana nini? Yana dawa. Maradhi ambayo Mtume amesema hayana dawa ni mamoja tu, alharam, uzee. Uzee lolote utakalofanya kuukimbia, fanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni, lakini mwisho mazoezi yenyewe yatakushinda. Ushafahamu eh? Hayo mazoezi yenyewe yatakushinda kwa sababu uzee hauna dawa, hauna kinga, hausogezi ujana. Tumefahamiana? Lakini alitukataza hii zinaa kwa sababu anajua huko mnakokwenda mtakwenda kuharibikiwa, mambo yenu yataharibikiwa, watoto watabaki mayatima, mawake watabaki wajane, watu watakuwa hawana furaha. Leo unataka kwenda kuoa, kwanza mpaka mkapimane huko, ushafahamu? Na inawajibika mkapimane kwa sababu usalama umekuwa mdogo na watu heshima ya kujiheshimu kumekuwa kudogo. Leo unaweza ukasema unakwenda kuoa, labda ndiyo mwanamke hajaolewa. Allahu akbar, kumbe kashachezea Barcelona, Manchester, Arsenal, anakuja kwako kuja kumalizia mpira tu, lakini watu washacheza hiyo timu zamani. Kwa hivyo lazima mkapime. Lakini haya yote yamesababishwa na kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhana aliyetuumba, akatwambia innaha saa sabila, innahu saa
إنه كان فاحشة.
wa saa sabila. Tunakwenda pamoja. Huwa arrahmanur rahim, yeye Allah Subhana, hiyo ndiyo sifa yake, dhurrahmatil wasi'a, ana rehma pana kabisa. Fi dunia, anawarehemu waja wake duniani bila ya kuangalia imani zao, bila ya kuangalia unyenyekevu wao, bila ya kuangalia imani zao, anawarehemu viumbe wote katika dunia. Lakini Arrahim, yeye ni mrehemevu atakaye warehemu wale peke yao waliotekeleza amri za Allah hapa duniani, eh? Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Imerejea tena kutilia mkazo tauhidi ya Allah, eh? Ay la maabuda wala rabba siwahu, almaliku, yeye ndiyo mfalme wa kweli, wengine wote wanasimama kwa niaba yake, eh? Almalikul haqu huwa Allahu tabaraka wa taala, eh? Yeye ndiyo mfalme wa kweli. Lijamii lmakhluqati, anawatawala viumbe wote. Kama hivyo ndivyo basi mtu yoyote mwenye cheo chochote, awe mfalme katika dunia, awe raisi katika dunia, awe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, awe askari mwenye cheo kikubwa, awe usalama mwenye nafasi kubwa, aelewe juu yake yuko Almalikul Haqu, yuko mfalme wa kweli Allah tabaraka wa taala, na yeye anawajibika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa taala, kwa sababu yeye ni miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa taala. Cheo chake, madaraka yake, nafasi yake, umaarufu wake usimfanyie kizingiti cha kuto kutekeleza amri za Allah, akavimba, akanenepa, akatanuka kwa sababu yeye eti ni mfalme, yeye eti ni waziri, yeye eti ni katibu, yeye eti ni mkurugenzi, yeye eti ni jeshi. Hapana, Sote sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tutarudi sote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja wetu atakwenda kusimama katika hadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo Mwenyezi Mungu hatokuhoji kwa sababu ulikuwa na cheo gani, atakuhoji kwamba wewe abdun min ibadihi, wewe ni mja miongoni mwa waja wake wengi. Kwa hivyo nafasi yako isije ikakupa kifua kipana. Elewa yauma minal ayyam, na ushahidi wa kwamba usilinge na nafasi yako. Wangapi walikuwa na vyeo hivi hivyo hivi sasa wamo ndani ya makaburi. Ndiyo safari ya kuelekea kwa Allah hiyo, eh? Huwa almaliku, Allah almaliku alqudusu, yeye ametakasika, eh? Hana mwana Allah, hana mshirika Allah. Almunazzihu, ametakasika anil qabaihi, na mabaya yote ametakasika nayo. Wa sifati alhawadithi, ametakasika na sifa za viumbe, eh? Qala fi tashil alqudusu, ili neno qudusu mushtaqun, limechimbuliwa minat taqdis wa huwa tanzihu, an sifati almakhluqina. Mungu hana hata sifa moja ya viumbe. Hata ukisikia yadullahi fauka aidihim, hata ukisikia Mwenyezi Mungu anasikia, hata ukisikia Mwenyezi Mungu anasema, hata ukisikia Mwenyezi Mungu anaona, lakini Allah tabaraka wa taala ikutoshe, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-samiu al-basir. Tayib, al-Quddus, imekuja katika riwaya ya hadithi anna almalaika, hakika ya malaika, takulu fi tasbihiha, wanasema katika kumsabihi Allah, wanasema subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Haya ndio dhikiri zao malaika wakimtakasa Allah, eh? Assalam, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi sallama alkhalqa min ibadihi, yeye ndio atakayewasalimu viumbe kutokana na nini? Ikabi yake, eh? Mateso yake, eh? Atawasalim wale watakaotekeleza amri zake, eh? Huwa salam alladhi sallama alkhalqa min iqabihi, eh? Sawa. Wa aminu, ndio, eh? Wataaminika watu hao min jaurihi, kutokana na nguvu zake, eh? Wala yadhlimu rabbuka ahada, imekuja katika kauli ya Mwenyezi Mungu Al-Kahfi, hakuna atakayedhulumiwa, eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu assalam. Sawa. Tayib. Imamu al-Baidhawi anasema aidhu salamati min kulli naqsin, assalam dhu salamati min kulli naqsin, ametakasika na kusalimika na kasoro na aibu zote, eh? Tunakwenda pamoja. Almu'min, yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake almu'min, kwa maana almusaddiqu lirusulihi, yeye ndiyo mwenye kuwathibitisha mitume wake, au yeye ndiyo mwenye kuleta amani. Almu'min, eh? Insha Allah. Almu'min, yeye ndiyo mwenye kuleta amani. Almuhaimin, yeye ndiyo mwenye kutegemewa na kila kitu, eh? Almu'min ay raqibu alhafidhu likulli shay'in, yeye ndiyo anayekifuatilia kila kitu, eh? Subhanallah. Alaziz ni bwana mwenye kushindwa, eh? Mwenye kushinda. Alqadir alqahir alladhi la yughlab wala yanaluhu dhillu au dhallu, eh? Au dhullu, haumfiki udhalilifu wowote yeye, dhillu, eh? Haumfiki udhalilifu wowote. Aljabbar, yeye Mwenyezi Mungu ni mtenza nguvu, analotaka yeye ndilo linalokuwa, eh? Analolitaka yeye Allah ndilo linalokuwa. Subhanallah, Subhanallah, aljabbaru, alqahar, mtenza nguvu, alali adhamatuhu, utukufu wake umeshinda, almutakabbir, yeye mwenye sifa hiyo ya ujabari ya kibri, Alladhi lahu alkibriyau haqqan wala taliqu illa bihi, sifa hiyo haimhusu mtu yoyote isipokuwa yeye Allah peke yake. Imekuja katika hadithi al-Qudusi, al-azamatu izari wal-kibriyau ridai faman nazaani bihima qasamtuhu wala ubali, atakayejaribu kuvaa sifa zangu mbili hizo mimi nitamchukulia hatua, nitamuadhibu, nitamuangamiza na wala sijali. Tayib, subhanallah, utakasifu ni wa Allah, ametakasika na kila sifa ambazo wanamsifu nazo washirikina. Ametakasika Allah, hana mtoto Allah. Ametakasika Allah, hana mshirika Allah. Ametakasika Allah, hana mfano Allah. Amma yushirikun, yuko mbali na sifa zote ambazo washirikina wanamshirikisha nazo. Huwa Allah, yeye Allah mtukufu subhana, al-Khaliqu, yeye ndiyo mwenye kuumba kila kitu kama ilivyokuja katika suratu Fatir, Alhamdulillahi alladhi fatiri samawati wal ardi, yeye ndiyo mvumbuzi maumbaji yake Allah hakwenda mahala popote kwenda kuchukua mifano alafu akaja akaumba kama mifano ile aliyoikuta kule. Yeye Allah al-Khaliqu, yeye ndiyo muumba jalla jalalu subhana. Albari'u, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mvumbuzi. Huwa jalla wa ala al-ilahu al-khaliqu lijami'i al-ashyai almujidu laha, amevifanya vitu hivyo viwepo min al-adami, kutoka kuto kuwepo. Hata sisi ametufanya tupo, lakini hatukuwapo. Hakukuwa kitu hasa kinaitwa mwanadamu. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa akijulikana kabisa. Baadaye akatwambia inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, kuwa unasikia, kuwa unaona, na nyenzo nyingine ulizopewa hivi ukupewa bure bure, huo ni mtihani. Macho yako utayatumiaje? Usikivu wako utautumiaje? Mikono yako utaitumiaje? Hata sehemu ya siri utaitumiaje? Nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Allahu akbar. Huwa al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru, yeye ndiyo mwenye kuleta sura. Al-mubdi'u, ndiyo muanzilishi lil ashkali, ala hasabi iradatihi, kulingana na anavyotaka yeye Allah. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqukum fi butuni ummahatikum, sawa, anawaumba fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu huko anakupangia vidole vyako vinakaa sawa, anayaweka macho mahala yanapostahili, anauweka mdomo mahala panapostahili. Fi dhulumatin thalatha, anasema katika Ali Imran, huwa alladhi, yeye ndiyo ambaye yusawirukum, anayewafanya sura sawa. Huyu sura yake iwe pana, huyu nyembamba, huyu awe mweusi, huyu awe mwekundu, huyu nywele zake ziwe fupi, huyu nywele zake ziwe ndefu. La ilaha illa Allah. Kutokea watu wengine wapumbavu wakatoka kutokuridhika na rangi walizopewa na Allah, kutokuridhika na nywele walizopewa na Allah. Umefahamu? Ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Allah huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u.
Aya zinamalizia kwa kusema lahul asma almusawwir, Yeye Allah ndiyo mwenye kutia sura viumbe vyote, vitu vyote, sura anaitia yeye, Almusawwir, yeye ndio anayetia sura, Lahul asmaul husna, yeye Allah mtukufu subhana, yeye ana majina mazuri, Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, vinamtakasa Allah viumbe vyote vilivyomo katika mbingu na viumbe vyote vilivyomo ardhi vinamtakasa yeye subhanahu wa ta'ala, Imekuja ma taghalibun lighairi luqalai, Yani hata mawe, miti, bahari, wadudu wote wanamsabihi Allah, kama ilivyokuja katika sura nyingine subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Bani Israil, tusabbihu lahu samawatu sab'u, mbingu saba zinamsabihi Allah, wal ardhu, na ardhi saba zinamsabihi Allah, wa man fihinna, na wakazi wa katika mbingu saba na ardhi saba wanamsabihi Allah. Kwa ufupi Allah anasema wa in min shay'in, hakuna hata kitu, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kinamtakasa kwa kumhimidi Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini huwezi kujua hata hivi vyombo vyetu hapa vipi vinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini hivi navyo vinamsabihi Mwenyezi Mungu, hivi vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Lakini iko tasbihi au dhikri au ibada ile ya kutenzwa nguvu, ibada ambayo hata ukiifanya hupati thawabu, na iko ibada ukiifanya unapata thawabu. Kwa mfano kulala ni lazima sote tulale, ni ibada ile, shafahamu Lakini hupati thawabu kwa sababu ibada ile ni ya kutenzwa nguvu, huwezi ukasema mimi sitalala, ushafahamu. Kula hii nayo vile vile ni lazima, ni ibada hii, lakini ibada hii ibada ya kutenzwa nguvu, huwezi ukasema ukomgomea Mungu kwa maisha haya mie sili tena, ushafahamu, huwezi. Lakini hupati thawabu kwa kula, labda utie nia na kula daku, inshallah Mwenyezi Mungu akiniwafikisha kesho nipate kufunga, Inshallah. Sura
Wa huwa al-azizul hakim.
Naam. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu za kushinda, al-hakim, anayafanya mambo kwa hikma, Tunamuomba Mola wetu mtukufu subhana, ambaye hizi ni sifa zake, atujalie kwa.